Kwanza la Mandingo ambalo limefanyika mwaka huu 2020 katika uwanja wa Popa Trali jijini Tanga, na mambo mengi yameweza kufanyika tangu siku ya jana Jumamosi mpaka leo Jumapili ambapo ni fainali, na ubingwa umeweza kuondoka na wanaitwa Suka Veterans kutoka jijini Dar es Salaam, na wameweza kuibuka na ushindi baada ya kuwafunga Kitambi Noma Veterans kutoka pale jijini Arusha bao 1-0. Nimepata nafasi pia kuweza kufanya interview na watu mbalimbali ambao wameweza kufika hapa kwa Thinkers TV. Tuko tayari kuweza kukuhabarisha yote mazuri. Tangu siku ya jana tulikuwa hapa mpaka leo pia tuko hapa hapa. Tunakuhabarisha yote. Mimi ni Chris Kiondo, nyuma kamera ni George Mzuri. Tuko tayari kuweza kukuhabarisha yote mazuri.
Furahi sana zaidi ya sana, ushindi huu ni watu wa Dar es Salaam.
Naona hapa baada ya mchezo kumalizika na kuona ukizunguka kwa kuwapigia simu watu wa Dar es Salaam, uliahidi nini?
Nimwahidi kuwa nitarudi na kombe.
Oh, imetimia.
Ahadi imetimia, tunashukuru Mungu.
Umeonaje bonanza hii?
Bonanza limeandaliwa vizuri vizuri sana. Bonanza kama la mwaka jana tu. Mandingo wanaga bonanza lao ovyo ovyo, na ndio maana timu zote zikialikwa lazima zifike katika mkoa wa Tanga kwa wakati maalum.
Sasa nyinyi kama Suka vipi naye mnatamani kuweza kufanya kitu kama hiki?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia na sisi tutaalika, lakini bado lipo kwenye program bonanza la Mandingo. Sisi kama mara pili tunashiriki, mara ya kwanza tuliingia fainali tukatolewa kwa penalty. Ni bonanza kwa kweli la wazi, kama wenyewe unaona wametolewa, lakini hamna zengwe. Hii ni Suka Veterani, kwanza ni timu ya amani na upendo, na ina wachezaji wote unaona hao ndio waasisi kabisa wa Suka Veterani. Tupo nao miaka yote toka timu imeanzishwa mpaka leo tupo nao. Hata kama walikuwa zamani wanacheza ligi, lakini wanarudi wanajua majukumu yao kwenye Suka Veterani.
Mambo vipi?
Fahamu majina yako.
Naitwa Tumba Swedi. Yeah.
Mchezaji wa zamani lakini bado upo kwenye Suka Veterani, vipi?
Ni timu yangu ya mtaani.
Vipi ushindi huu una maana gani kwako?
Ushindi huu una maana kubwa kwa sababu unapokuwa champion kuna CV ambazo unapata kwenye timu kama bingwa mtetezi alikuwa Moshi, kwa hata ukija anatangaza bwana bingwa mtetezi Moshi, kwa kuna vitu ambavyo unapata kama mashindano mazuri, mtu anatoka mbali, kwa hiyo ukija ukipata kitu kuna kwa ni vizuri zaidi.
Mnaweza kuniambia siri gani sana ambayo mmeweza kuifanya uwanjani mpaka kuweza kuwafunga Kitambi Noma? Ni nini?
Mazoezi. Ujue watu wengi tunawazini kwa sababu watu wengi mazoezi. Sio unakuwa na mazoezi kuliko unakuta timu zingine. Umeona?
Hii ni mara yako ngapi kushiriki bonanza hili?
Ya pili,
Ya kwanza mlifika mpaka finali alafu
fungwa kwa penalti. Nao Moshi.
Moshi hamjakutana nao kwenye ligi hamjakutana nao?
Hatujakutana nao sasa hivi. Hatujakutana nao.
Nahisi mlikuwa mnatamani sana mkutane nao.
Tuko na penga, yani tulipe sana kisasa.
Nipo na kocha hapa kutoka Kitambi Noma Veterans. Kocha, pole na mchezo na pole kwa matokeo pia.
Asante sana. Hayo ndio matokeo ya mpira. Kwenye mpira kuna mambo matatu: kushinda, draw na kufungwa. Sasa tumefungwa, tunamshukuru Mungu, tumepambana, mwisho umekuwa hapa.
Lakini hii mmetoka Arusha, mlikuwa nia yenu ni ushindi.
Ni kweli nia yetu ilikuwa ni ushindi, na mwenyewe umeona na timu nzuri na wazee ambao wanajua kucheza mpira, wana kila kitu, na sisi ndio tulikuwa tunastahili kuchukua ubingwa, lakini alikuwa la kwetu.
Labda unahisi nani hiyo katika bonanza hili ambalo limefanyika ikiwa ni kama msimu wake wa pili, na naweza kusema pia ni msimu wa pili kushiriki, si ndio?
Huu ni msimu wetu wa pili kushiriki.
Utofauti wa bonanza lililopita na hili uko wapi?
Utofauti kidogo mwaka huu, nadhani mwaka ulioanza ilikuwa hawana uzoefu. Tulijaribu kukaa nao kwa sababu ni wazoefu sisi wa mabonanza ya kimataifa. Tumejaribu kukaa nao tukawashauri wafanye hivi hivi hivi, lakini japo kuwa hawajafikia malengo kidogo.
Nimekutana na mwenyekiti wa Mandingo Veterani ambao ni waandaaji wa bonanza hili mwaka huu 2020. Hongereni kwanza na pia poleni kwa kutoka mapema.
Tunashukuru sana kwa bonanza zima. Ila kimsingi hatujatoka mapema, tumetoka nusu finali na tulipambana. Bahati nzuri tu mpira ni nafasi, mpaka mwisho tumemaliza. Penalty haikuwa bahati yetu, wakatushinda kwa penalty. Kwa hiyo tulikuwa na timu nzuri na timu ambayo ilipambana kweli kweli. Nawapongeza sana watu wangu, nawapongeza sana kamati ya maandalizi. Tunashukuru Mungu kwamba tumemaliza salama.
Lakini kati wageni wote ambao nimeongea nao wamesema Mandingo hawajawahi kufanya kitu kibaya. Siri kubwa ni nini?
Siri kubwa ni ya mafanikio na kufikia level hii ni ushirikiano wa pamoja uliopo kati ya viongozi wa Mandingo pamoja na wachezaji wote na wanachama. Always tunakuwa tunaandaa Mwaka jana tuliandaa na mwaka huu ni mara ya pili. Yote hayo huwa tunafanya kwa kushirikiana wote wanachama Mandingo. Yale mafanikio yetu yote yanakujana kutokana na ushirikiano tulionao.
Sasa mimi naitwa Roni Kiogora Marete, tokea pale Nairobi na timu ya wazee ya Club Paris FC Umoja. Mimi ndio kocha wao. Nimekuja hapa Tanga kulishuhudia hili bonanza la Nyerere ambao tumeona ni bonanza mzuri kweli. Hata sisi tumefurahia, ndio maana tumekuja kwanza kuangalia, ndio mwaka ujao kama inawezekana sisi tuweza kuja kama Wakenya kuja tuangalie hapa. Tumeletwa hapa na kwa hisani ya Kitambi Noma kutoka Arusha. Tumekuja hapa watano kutoka Kenya kuangalia hili bonanza, ndio tujue kama tunaweza kuja tupange, tuone mpango wetu mzuri, tukuje hapa ndio tucheze pia sisi kama wazee.
Sawa sawa. Lakini unaweza ukaniambia tangu mmekuja Tanga mapokezi mmeonaje na siku ya leo ambao bonanza limeweza kuhitimishwa?
Bonanza lenyewe liko sawa. Nimeona timu kadhaa nimeziona kutoka jana Jumamosi, leo Jumapili, iko sawa kabisa, hamna shida. Na mapokezi pia hapa Tanga nimefurahia sana. Ilikuwa kule kwetu tulikuwa tumefungiwa kwa sababu ya corona, naona huku hakuna corona kabisa. Naona hili bonanza kweli ni corona free bonanza. And that is what ile tunafurahia sana. Hata tukirudi Nairobi tutasema yenyewe corona hakuna.
Sasa nakuta nani?
Da, mimi bwana, kwa jina kamili, jina langu la kuzaliwa naitwa Kaiko Emmanuel Kantimbo. Ya, hilo ndo jina langu la kuzaliwa. Lakini hilo nickname nyingine ndo watu kama wanavyosikia. Wanaita Morrison Morrison. Sasa ndo hivyo, ndo jina ambalo linakuwa. Sababu ni mtu wa mpira, angekuwa ni Sterling ngumi, isingewezekana. Kwa sababu ni mtu wa mpira na naheshimu uwezo wake. Niko fresh tu, niko poa tu. Siwezi kulikwepa, nalikwepaje sasa?
Wanaambia kwamba uwanjani huna yale manjonjo manjonjo yake nini? Maana wameona, afu kuna vitu fulani hivi mashabiki wengi walikuwa wanazungumzia jamaa kama na vitu fulani vinaendana na Morrison hiyo.
Ya, alafu unajua kuna kitu kimoja brother. Hata kwenye music, ukifanya muziki usifanye kama mtu fulani. Hata fanya kitu chako na pia chako kionekane. Kama wewe umeona na vitu kama vya yule, basi pia ni kitu kizuri, kwa sababu pia ni kitu kizuri kina inspire watu. Na mimi basi kama ninavyo inshallah, na mimi nimeweka vyangu na kama nafanana na vyake basi ni jambo la heri.
Sasa lakini niona kwenye timu yenu kuna wakongwe ambao wamepitia kwenye timu kubwa na kucheza ligi kuu kama wakina Tumba Swede, watu wote wakina Haruna Moshi, Bobani, wote mko nao kwenye timu. Hivi unahisi watu kama wale wanakuinspire vipi ambao unacheza na watu washapita kwenye timu kubwa kama hivi?
Kwanza nishukuru Mungu kupata nafasi ya kucheza na mabrother zangu ambao nishai kuwaona, nilikuwa naona na leo hii nacheza nao. Kile kitu mimi pia najisikia faraja sana. Na pia najifunza vingi sana kupitia wao mabrother wangu. Kwa kitu kwangu mimi ni fundisho na
Chema kabisa, tungependa kufahamu unaitwa nani, maana na jezi ya Coastal Union.
Yes, unajua timu ya nyumbani. Mimi naitwa Elizabeth Chawinga, meneja wa NMB tawi la Madaraka hapa Tanga.
Niambie siku ya leo ni kwa nini leo uko hapa?
Ya, mimi niko hapa, mimi ndo nilikuwa mgeni rasmi kwenye hii bonanza la Veteran Mandingo ambayo inafanyika kila mwaka. Kwa mwaka huu lilianza hapa jana, leo ilikuwa finali. Ya, si kama NMB kwanza ni wadhamini wa hii ili bonanza, na sisi kama unavyosema tumekuwa mara nyingi sana tunadhamini michezo. Unajua sisi tunafanya kazi na jamii. Kama slogan yetu inavyosema NMB karibu yako. Kwa hiyo karibu yako, yani tuko kila sehemu. Kwa hiyo tunapenda sana kuwadhamini michezo, tunapenda michezo, michezo ni afya. Mimi nawakaribisha sana, mimi ndo meneja mwenyewe, mimi ndo top. Kwa hiyo nasema karibuni kwa yoyote, sisi hatuchagui. Kwa yoyote mwenye jambo lake karibu tuone. Milango iko wazi. Karibu tufanye biashara.
Hai bara, kama Waswahili wenyewe wanasema ukikaa karibu na waridi na unanukia. Mama ananukia mapesa na mimi si muda si mrefu nitanukia mapesa pia. Hii ni Thinkers TV, mimi ni Chris Kiondo, niko na meneja wa NMB. Nyuma kamera yupo George Mzuri.